Makes his way into the box, gets past the defence and cut this back.
Ndani ya Tikitaka unaweza kuniona kama nimebadilika hivi kwa dakika chache, na hivi ndio namna pekee ambavyo unaweza ukawa unakwenda kule nchini Hispania kwenda kushuhudia mchezo kati ya Granada na Real Madrid. Tayari kofia yangu imeandikwa La Liga, brand ambayo ndio tunaizungumzia hapa, lakini kwenye hii meza hapa pia kuna zawadi ndogo ndogo, kuna mpira, kuna skafu, kuna Bluetooth speaker iko hapa ambayo unaweza pia kupokelea simu, lakini kuna vitu vidogo vidogo. Ili kuvifanikisha hivyo, mimi sina mazungumzo mengi. Wasi pamoja na Irada Mtonga. Wasi, mambo vipi?
Hapo poa.
Fresh.
Ah, fresh.
Tayari unatoa?
Tunakwea tu pipa kuelekea zetu wapi? Spain.
Miss Kwei.
Ha?
Miss Kwei.
Ah, kama unaweza kujibu maswali, kama una passport, kama umelipia miezi 3 kingamuzi chako, lakini pia vigezo na masharti kuzingatiwa, wewe ni mfanyakazi wa Azam TV. Kwa hiyo baba, safari sio yako.
Sawa. Irada, mambo vipi?
Safi, vipi Asha?
Safari ya kwanza kabisa ya kuelekea Hispania, wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamekwenda. Mchezo ule ulikuwa ni wa Barcelona pamoja na Deportivo La Coruña, Na Deportivo ndio walikuwa wenyeji.
Yes. Yeah.
Hebu tuambie kidogo experience ya safari ile ilikuwa vipi?
Kwa kweli safari ilikuwa nzuri sana, wale washindi walifurahia. Ilikuwa ni safari ya siku 5, lakini zile siku ambazo walikaa pale kwenye jiji la Coruña zilikuwa ni siku ni usiku mtatu ambao hawataweza kusahau katika maishani mwao. Kwa sababu kwanza ile jiji la Coruña ni jiji la kihistoria. Kama hapa tungeita kisiwa cha Zanzibar.
Kama kisiwa cha Saa Nane Mwanza kule.
Kila unakopita kuanzia jengo, barabara, wapigania uhuru wa Spain, wa ule mji, yani ilikuwa ni tour, wanafanya tour, wakapelekwa kwenye uwanja, wakaonana live na wale wachezaji wa Barcelona, kina Messi, kina Suarez, na walipata hadi autographs zao.
Mmoja ambaye nimeona jezi yake ilikuwa ina autograph kabisa.
Yes. Kwa hiyo mimi kusema za kweli, wakati tuna baada ya mechi kuisha, wale wachezaji walikuwa wanapita sasa, kwa sababu ilikuwa ni backstage, walipata VIP treatment kuanzia kwenye ndege mpaka kwenye hotel alofikia mpaka ile backstage wakati wachezaji wanatoka. Hata wale wa Hispania wenyewe opportunity walioipata wale washindi wa Hispania hawakuweza kuipata. Yaani kupata autograph Suarez, unamuona huyu hapo, unaweza toka mshika, Yani hadi wale waandaji wenyewe walikuwa ni kwao ilikuwa ni surprise.
ukaomba kupiga picha. Wasi, mara mwisho kupiga picha na star kama wa star wa mpira?
Star wa mpira? Sio siku nyingi sana.
Nani?
Peter Tino.
Peter Tino. Tuambie leo tunafanyaje sasa utaratibu wa kupiga pengine wa kushiriki, namna ya kushiriki kwenye promotion kabla tujaanza utaratibu husika.
Naam, kikubwa kama nilivyokueleza mwanzoni, yalikuwa sio maneno tu ya kuleta story hapa na pale, lakini kikubwa ni kwamba wewe kama ni mteja wa Azam TV ambaye tayari umekwisha kulipia kingamuzi chako kwa muda wa miezi hiyo Mitatu mfululizo, tayari una nafasi ya kuweza kushiriki.
Miwili, mitatu. Miaka miwili.
Na ukishafanya hivyo, cha pili unachotakiwa kuwa nacho wakati wa kushiriki ni kwamba lazima pia uwe na passport, kwa sababu mwisho wa siku unashinda. Ukishashinda Spain tutaendaje? Hatuwezi kwenda na ile karatasi la kuvukia kwenda kwa majirani. Kwa tunakuwa ya pipa. Kwa hiyo lazima
uwe na passport,
stakabadhi ile ya kuweza kuruhusu wewe kufanyaje kusafiri.
Hati ya kusafiria.
Hivyo vyote sasa ninavyo, kingamuzi changu nimelipia miezi 3.
Ndio.
Tunachofanya ni nini?
Tunachofanya ni kidogo tu. Namba ya ushindi kwanza. Namba ya nini?
Ya ushindi.
Ni nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli. Si umenielewa kwanza? Hiyo ndio namba ambayo mtu anatakiwa iweke wapi? Kichwani. Hatuna haraka, mambo yanaenda taratibu tu. Sasa kinachofanyika ni kwamba tutatoa maswali, yatakuja katika runinga yako. Utayaona yale maswali. Maswali yatakuwa ni maswali 8 katika kila raundi, ambapo raundi zitakuwa ni 7. Si umeweza kunielewa hapo? Sasa yale maswali 8 yatatokea kwenye runinga yako. Utayaona yale maswali. Na maswali yenyewe sio kwamba Nile ni Egypt, Egypt ni Nile, jielezee. Kuna maswali na kuchagua. Unachagua kama swali la kwanza kuna vipengele 4, 1, 2 na 3 na 4. Kwa hiyo unaangalia katika ile 1, 2, 3 na 4 jibu ni lipi? Labda jibu ni 3. Sio, umeelewa? Unaandika chini. Linakuja swali la pili. Jibu lake labda ni 1. Unaandika baada ya ile 3 pale inayofuata ni nini? 1. Yaani zile namba unaziandika za maswali yote 8 kwa kufatana. Kisha ndio unatuma kwenda kwenye namba husika.
Tarudi kwako Wasi. Umeweza kumsikia Wasiwasi akikupa utaratibu wa namna ambavyo unapaswa kufanya, namna ya kushiriki, lakini kama huna passport, sio mshiriki, sio mmiliki wa kingamuzi cha Azam TV, basi moja kwa moja unaweza ukawa unajiweka kwenye nafasi ambayo sio. Cha kufanya, nunua kingamuzi chako hata kesho, lipia miezi yako mitatu, tafuta passport, anza kushiriki na moja kwa moja unaweza ukawa unaelekea Spain. Baada ya break fupi, tarudi tuone namna ambavyo watu wanaanza kukwea pipa rasmi kuelekea kule nchini Hispania.
Mshindi wa tuzo ya televisheni bora ya mwaka Azam TV kwa kushirikiana na La Liga Santander wanakuletea Kwea Pipa Twenzetu Spain, ambapo wateja wawili wa Azam TV watapata nafasi ya kwenda Spain, uwanja wa Los Cármenes, kushuhudia mechi kati ya FC Granada na Real Madrid ya La Liga Santander live uwanjani. Kupata nafasi hii, lipia kifurushi chochote kwa miezi mitatu mfululizo, kisha shiriki kwa kujibu maswali yanayohusiana na mechi za La Liga yatakayokujia katika kipindi cha Tiki Taka kila Jumanne saa 3:30 usiku. Kila wiki washindi wanne watatoka katika kila raundi mpaka zote raundi 7 zitimie, na hatimaye wao kushinda nafasi mbili ndani ya studio zetu mahiri. Washindi hao wawili watakwea pipa mpaka Spain. Hii ni kuanzia tarehe 14 Februari hadi tarehe 4 Aprili 2017. Azam TV, burudani kwa wote.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mshindi wa tuzo ya televisheni bora ya mwaka Azam TV kwa kushirikiana na La Liga Santander wanakuletea Kwea Pipa Twenzetu Spain, ambapo wateja wawili wa Azam TV watapata nafasi ya kwenda Spain, uwanja wa Los Cármenes, kushuhudia mechi kati ya FC Granada na Real Madrid ya La Liga Santander live uwanjani. Kupata nafasi hii, lipia kifurushi chochote kwa miezi mitatu mfululizo, kisha shiriki kwa kujibu maswali yanayohusiana na mechi za La Liga yatakayokujia katika kipindi cha Tiki Taka kila Jumanne saa 3:30 usiku. Kila wiki washindi wanne watatoka katika kila raundi mpaka zote raundi 7 zitimie, na hatimaye wao kushinda nafasi mbili ndani ya studio zetu mahiri. Washindi hao wawili watakwea pipa mpaka Spain. Hii ni kuanzia tarehe 14 Februari hadi tarehe 4 Aprili 2017. Azam TV, burudani kwa wote.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Makes his way into the box, gets past the defense.
Tumerejea tena mtazamaji wa Azam TV na hivi sasa moja kwa moja Wasi yeye atakuwa anatoa yale maswali yake na ni maswali 8 Wasi.
Maswali Wanne kwa raundi hii.
washindi ni wanne. Kwa raundi hii hapa.
Ambapo tutapata washindi wanne. Na wanne wakishapatikana katika wiki hii hawana sababu tena ya kushiriki wiki inayofanyaje? Inayofuata. Kama ukishachaguliwa wewe katika wale wanne, inabidi ufanyaje? Unatulia.
Na hao wanne tunawapata muda gani?
Hao wanne tunawapata muda huu mpaka kesho saa 6 mchana. Yaani hatuna haraka ya mambo. Kusema kwamba sikusikia swali sijui nini. Tunakupa muda na ukae chini uandike kazi yako vizuri. Sasa kabla sijaenda mbele.
Kabla hujaendelea Wasi. Katika ulisema kwamba alipie miezi mitatu.
Ndio.
Lakini si lazima ulipie yote kwa pamoja. Unajua mtu anaweza saizi hali ya uchumi ilivyo, mtu anasema yani nilipie 28,000 miezi yote mara tatu itakuwa na. Wewe hakikisha kwamba hauachi kulipia ndani ya miezi mitatu mfululizo.
Yaani unalipa.
Kwa mwezi ulipa, mwezi ujao lipa na hivyo yani.
Sawa sawa.
Lakini kama una hela miezi mitatu mfululizo, lipa.
Kwani lenyewe miezi mitatu mfululizo ngapi? Ni change.
Kwako Wasi moja kwa moja.
Naam, cha msingi ni hiki. Namba tena ya ushindi naomba niirudie ni nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli. Nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli. Sasa ukishaandika namba hii kuna vitu vitatokea katika simu yako. Na hivyo vitu vyenyewe ni kwamba utachagua kwanza lugha ambayo unataka wewe kutumia, aidha Kiswahili au Kiingereza. Wengine wanapenda kusema Kizungu. Ukishachagua hicho, unaingiza namba yako ya kingamuzi. Itakupa pale maelekezo katika hiyo namba ukishaandika. Ukishaingiza namba yako ya kingamuzi, hiyo ndio tutajua kwamba wewe kweli ni mteja wetu au la. Lakini cha tatu sasa utaanza kujibu maswali yako kwa mtiririko ambao unatakikana. Maswali kwa mfano likija swali kwamba labda Wasi alichezea timu ya taifa, yani katika makocha bora wa timu ya taifa nani alikuwa ni kocha bora zaidi? Kwenye runinga yako pale atakuja majibu manne katika hilo swali. Si umeelewa? Ambayo atakuwa ameashiriwa na A, B, C hadi D. Lakini wewe wakati wa kujibu usijibu kwa kutumia A, B, C na D. Si umeelewa hapo? Unatakiwa ujibu kwamba kama unahisi jibu lako ni moja, sawa? Yani ni A, uandiki A, unaandika namba
moja.
Sio, umeelewa? Swali la pili linakuja ambapo lina sehemu nazo nne. Ukahisi katika swali la pili jibu lako ni D, si ndio? Au dada, unaandika namba yako
ni 4.
Sio, umeelewa? Swali la tatu tuseme jibu lake ni C ambayo ni namba gani?
C. 3.
Namba 3, unaandika 3.
Twende kwenye swali
mpaka yale maswali yako yote nane yanafanyaje?
Yanakuwa yamemalizika.
Kisha ndo unatuma.
Usitume moja
Usitume moja moja. Tuma maswali yote.
Tuma maswali yako yote 8,
majibu yako yote 8 kwa mtiririko.
Twende moja kwa moja kwenye swali basi.
Ndio. Haya, basi tuanze na maswali. Kama wewe uko tayari hapo, kaa kabisa na peni yako vizuri, tulia. Sasa hivi maswali ndo yanaanza. Na swali la kwanza ndo kama hilo ambalo unaliona katika runinga yako. Linasemaje? Mchezaji gani alikuwa mfungaji bora katika msimu uliopita? Mchezaji gani alikuwa mfungaji bora katika msimu uliopita? Haya, una Wa La Liga.
Nani wa La Liga huo?
Hatuongelee kitu kingine hapa. Tunaongelea La Liga. Kwa hiyo inabidi sasa na wewe utafakari kwamba jibu lako litakuwa lipi kati ya hayo unayoweza kuona kwenye runinga yako. Je, ni Cristiano Ronaldo? Je, ni Luis Suarez? Je, ni Antoine Griezmann? Je, ni Fernando Torres? Sasa kwa mfano jibu lako unahisi sawa ni Fernando Torres. Auandiki D, unaandika 4. Kama unahisi jibu lako ni Cristiano Ronaldo, auandiki A, unaandika namba 1.
Yeah.
Kwa swali letu la kwanza ndio hilo hapo tumekuja. Nani alikuwa mchezaji bora?
Mfungaji bora wa La Liga msimu
uliopita. Katika wale wanne ni upi? Sasa pale unaandika ni moja, ngapi ngapi, ukishaandika unatulia. Sio kwamba utume, tulia. Ambapo swali la pili ndio hili hapa laja. Swali letu la pili kwa siku ya leo katika Kwea Pipa ni hilo. Timu gani ya La Liga hutumia uwanja wa San
Mames? Timu gani kwenye La Liga inatumia uwanja wa San Mames?
Ni Atletico Bilbao, Real Sociedad, FC Barcelona au Elba. Unachagua moja, unaandika kama mtiririko wangu ulivyo sasa hapo. Umeona?
Kazi kwa mtazamaji.
Kazi kwa mtazamaji. Swali la tatu laja. Umeona bwana? Na swali letu la tatu, bado la tatu ni hilo hapo. Taja jina la mchezaji mwenye asili ya Kitanzania ambaye amewahi kucheza La Liga. Sina nini.
Hili.
Sasa hapo unaangalia je, ni Samuel Umtiti, Mubarak Wakaso, Akram Afif na Bill Elzahra.
Ili hata mimi alijua hii jamani.
Wasi si yule pale yule.
Au sasa pale kama jibu umeliona, baada ya kuandika A B C unaandika namba yako.
pale
Kwa swali la ngapi tumemaliza?
La tatu.
La tatu. Tunaenda swali la nne. Umeona bwana? Swali la nne kwa siku hii ya leo linasema kwamba ni nani alitoa tuzo ya kipa bora kwa msimu uliopita kwenye La Liga? Ni nani alitoa tuzo ya kipa bora katika msimu uliopita wa La Liga? Majibu yake ya kuchagua ni haya hapa. Je, ni Iker nani?
Iker Casillas, Marc-Andre ter Stegen,
Marc Keylor Navas au
ama Jan Oblak.
Jan, so Jan.
Jan
Au si uko umeenda Spain ndio maana unanishinda mimi. Pale lakini inaeleweka.
Tuende tukaangalie swali la tano.
Swali la tano, moja kwa moja kwenye swali la tano. Kumbuka hapo majibu yako bado hujayatuma, unayaandika tu chini. Nani anaongoza kwa ufungaji wa mabao kwa muda wote kwenye La Liga? Nani ambaye anaongoza kwa ufungaji, kinara huyo wa mabao kwa muda wote wa La Liga? Majibu ni haya hapa. Umeona? Kuna Ronaldo de Lima, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Raul Gonzalez. Unachagua moja. Ni 1 hadi 4. So ABCD unachagua jibu kwa kuandika
kama ni A andika 1, kama ni B andika 2, kama ni C andika 3, kama ni D andika 4. Twende swali la sita.
Asante baba. Na hesabu unaona uko vizuri sana. Timu gani ina idadi kubwa kabisa ya mabao mpaka kufikia sasa kwenye msimu huu wa La Liga? Timu gani ina mabao mengi zaidi mpaka dakika hii?
Wana bahati tu vigezo na masharti kuzingatiwa.
Umeona? Lakini majibu yapo na una muda wa kujibu mpaka kesho saa 6. Majibu, je, ni Real Madrid, Athletic Bilbao, Malaga au FC Barcelona? Sasa wewe unachagua pale bwana.
Saba swali.
Unaandika namba yako. Umeona eh?
Swali la ngapi?
La saba hilo. Swali la saba, Zinedine Zidane aliwahi kutoa mataji mangapi ya La Liga kama mchezaji? Sio kama kocha, kama mchezaji.
Enzi zake.
Enzi zake wakati ana dribble nini nini.
Kabla hajaanza kupiga watu
vichwa na zile pale. Majibu, je, ni 10, mataji 5, je, mataji 3 au taji moja? Kwa jibu lako bado linacheza pale pale. Kama ni A unaandika 1. Kama jibu lako ni B unaandika Namba 2. Kama ni C unaandika 3, kama ni D unaandika 4.
Swali la mwisho kwa siku ya leo.
Kwa siku ya leo ambayo tutapata washindi hao Wanne.
wanne.
Kabla ya kusajiliwa na Atletico Madrid, Antoine Griezmann alichezea timu gani ya La Liga? Jibu lipo. Na jibu lenyewe alipo nje ya majibu haya hapo manne.
Vigezo na masharti.
Real Sociedad, FC Barcelona, Real Madrid au Sevilla.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Yaani isingekuwa vigezo na masharti, Hashim, mimi na wewe yani da.
Ungekuwa ushajibu. Tatizo sasa Hashim mimi namuuliza pasipoti anayo.
Wasi tumeweza kusikia maswali, wakumbushe tu kwa haraka haraka wakati tukiwa tunamalizia namna ambavyo wanapaswa kupiga kura.
Ndio.
Chap chap.
Naam, yani cha msingi ni kwamba unapiga hizi namba nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli. Ukishapiga hivyo utapata mtiririko wa jinsi gani wewe unaweza. Kuna vitu utaulizwa. Cha kwanza ni kwamba utachagua lugha ipi unataka kutumia kati ya Kiswahili au Kiingereza. Cha pili utaulizwa kuingiza namba yako ya kingamuzi ambayo unayo kwenye kingamuzi chako na risiti zako.
Smart card number.
Smart card number ile ambayo iko kwenye kadi ya decoder ile ambayo
Ipo kwenye kadi ya decoder. Upande wa kulia wa decoder yako kuna kikadi. Ukikivuta kile utaona namba tarakimu 12 zipo.
mbili ziko pale. Na kama unalipia kingamuzi chako kila mwezi utaijua hiyo namba lazima.
Unaziingiza. Lazima utaijua hiyo namba. Ndio.
Lakini vile vile jinsi ya kujibu kwa mtiririko, kwamba pale sasa sehemu ya kujibu usiweke jibu moja, weka yani kama vile tulivyoongea kwamba kwa swali la kwanza nidhani jibu lake ni moja, unaandika.
Kwa hapo zinatakiwa namba 8.
Swali la kwanza jibu lake ni A, unaandika 1.
Namba 8. A 1, swali la pili
Swali la kwanza jibu lake ni 2, ni B, unaandika 2.
andika 2, hivyo hivyo.
Jibu lake ni C 3, jibu lake ni D ni 4.
Umemaliza. Baada hapo unatuma, unasubiri
Bahati imekuwa kwao tu kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa.
sharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Mtazamaji wa Azam TV, kama ingekuwa nafasi inaangukia hapa moja kwa moja, basi vigezo na masharti vile ingekuwa vizingatiwa moja kwa moja, ilikuwa inaelekea Hispania sambamba na bibi Irada. Irada, wakati tunamalizia giveaways hizi ambazo ziko kwenye meza na zenyewe zinapatikana vipi?
Naam. Ndio. Hizi anatakiwa mtazamaji wetu apige simu kwenye hichi kipindi cha Tikitaka. Lakini leo najua watu wako busy kujibu maswali yao.
Maswali.
Leo tunawachia dili na maswali. Lakini kwenye kipindi kijacho cha Tikitaka akimwona bwana Wasi hapa na bwana mdogo hapa, hizi zawadi zote zinamhusu. Hichi kispika hiki cha Bluetooth kinatema hiki Hashim. Hatari sana.
Yaani maswali yale ya papa.
Ya papo kwa papo. Yaani unapiga, kuna hii hapa scarf.
Scarf.
Wakati ukibahatika kwenda Spain unashangilia pale una, alafu hizi zote ni branded La Liga.
Unakuwa unaitupia.
Na wakati huo ngoja niwe kimbelembele kidogo kwa haraka haraka.
Kuna peni hapa.
Kwa sababu
Peni branded La Liga, kuna pini unachomeka pale pembeni, kuna yaani vitu
Pini Liga Emerente.
Jezi original kabisa ya
fulani amazing.
Ndio.
Real Madrid.
Yaani Cristiano Ronaldo anavaa hii hapa.
Jezi original. Na unasikia kabisa hata kwa nilivyoishika hapa uzito wake unakuwa unasikia.
Quality.
Yeah.
Mimi kwa mtu mzima mimi hapa nimemaliza. Mambo yetu haya kahawa chai nini hivi.
Yes.
Basi taratibu.
Una sip tea yako pale, una represent La Liga.
Spanyol.
Lakini mwisho wa siku yeah.
Football.
Kuna football na mpira wenyewe uko branded kabisa kwa
Hichi kitu hapa hiki.
Hatari.
Yeah.
ajili ya La Liga.
Branded La Liga.
Shukran sana Irada pamoja na Wasiwasi, namna ambavyo mmeweza kushiriki nasi moja kwa moja kwenye Tikitaka. Mtazamaji ambaye uko nyumbani ukiwa unafuatilia matangazo haya moja kwa moja, basi tukushukuru sana kwa kuwa nasi tangu ambapo Irada alikuwepo hapa na Wasi.
Asante Hashim.
Cha msingi lipia kingamuzi chako, endelea kuwa karibu na Tikitaka, uendelee kufuatilia promotion hii. Simu zitapigwa, utakuwa unapata hivi hapa na moja kwa moja utakuwa unapata vitu vingine moja kwa moja. Twende break fupi alafu tutarejea tena hapa.